God it's Friday, huh? Ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Mwezi wa 6 hauna mbwembwe. Unaanza tu alafu moja kwa moja tunadumukia kwenye weekend fulani hivi matata sana. Lakini sisi tumekutana tena ndani ya Sports Gear kwa ajili ya kuzipull zile gear kali za kimichezo kabisa. Mimi naitwa Justa Julius ambapo tunakutana hapa hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kwa kupitia PMTV. Lakini kwenye kuzipull gear zile kali za moto kabisa za kimichezo, unafahamu kesho kuna jambo kubwa kabisa, jambo la nchi. Wananchi kama wananchi, wa Tanzania kama Watanzania, akili yetu, macho yetu, masikio yetu ni sehemu moja tu kule nchini Algeria, nini ambacho kinaendelea kutokea. Lakini kitu kizuri kabisa ni kwamba PMTV tuna timu yetu tayari ambayo imetinga kule nchini Algeria kwa ajili ya kuhakikisha matukio yote ambayo yanaendelea kule wewe unayapata chap kwa haraka, kwa kile kitu ambacho kinaendelea. Exclusive interviews zitakuwa zinamwagika nyingi za kutosha. Petro Mzigo ipo kule kwa ajili ya kuhakikisha nalikamilisha hilo kwa uzuri kabisa. Na hapa leo hii kwenye kuzipull zile za moto nitakuwa na Ayub Mgando, the one and only, mzee wa mafuta, the incredible boy, El Chongo, lakini nitakuwa na Akilimali Makame.
Yeah.
Mzee wa mvua.
Kwema, mzee wa mvua. Bwana, sehemu ukipita huku ukipita huku unasikia hii mvua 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 ya Simba, mvua ya Simba. Alianzisha nani?
Ndugu yetu hapa.
Ndugu yetu hapa.
Ila Justa, huu mwezi wa sita huu haututakii mema.
Kwa nini?
Huu mwezi wa sita yani tarehe 2 leo, afu weekend ndio inaanza leo.
Weekend ndo inaanza.
Alafu kuna jambo litafanyika leo kwamba mpaka Jumatatu vijana wangu kama kina Michael
Jambo gani hilo? Watakuwa na hali mbaya.
sijui watakuwaje.
Kama mwezi haujaanza hivi karibuni.
Sijui kazini watakujaje, sielewi.
Akilimali fresh.
Naam. Mimi niko poa kabisa.
Nimefurahi kukuona bwana.
Fresh.
Kwa poa kabisa.
Mwenyewe nimefurahi kukuona. Nimefurahi kuwaona sio kukuona.
Umefurahi kutuona, sio kuniona. Una balance.
Na balance mzani.
Sio mbaya tu ukifurahi kuniona mimi peke yangu, kwani ubaya uko wapi?
Ila kweli nimefurahi kukuona.
Ete. Basi itabidi tuzungumze tukitoka hapa mimi na wewe. Kama ni hivyo tu.
Hamna noma.
Hebu ngoja.
Habari muhimu hiyo.
Wewe mazungumzo yanaishia hapa.
Yeye amefurahi kuniona mimi.
Mazungumzo yanaishia hapa.
Akilimali kafurahi kuniona mimi.
Kafurahi kukuona.
Sasa wewe utataka usikie nini kama yeye amefurahi kuniona mimi?
Sasa mazungumzo gani unayotaka? Mazungumzo yanaishia hapa hapa. Mimi kama mkubwa wa itifaki.
Utasimuliwa.
Ehe. Nimeipenda hiyo. Basi sawa, sisi tuna jambo moja tu, ukimwona Akilimali hapo unajua kabisa ni nini ambacho tutakuja kuzungumzia. Vile muonekano wake mwenyewe tu unaeleza ni nini ambacho leo tunakuja kuzungumza kwenye Sports Gear. Na moja kwa moja bila kukupotezea wakati, basi twende tukaipull the one and only gear tulionayo leo hii. Tunaipull gear ya kwanza tukianza kuzungumza kuhusiana na Yanga. Lakini kabla tujaanza kuzungumza Yanga, nikukumbushe tu mchezo huu unaotarajiwa kuchezwa kesho, Yanga dhidi ya USM Alger kule nchini Algeria, utakapochezwa pale, huu mchezo tayari tumeshauweka pale na odds zake zipo za kutosha sana kwenye PMBet. Kwa sasa hivi wewe tembelea kwenye website ya PMBet ambayo ni www.pmbet.co.tz ili uweze kuweka mkeka wako kwa uzuri kabisa, na utakapoweka mkeka wako utakufanya wewe kuondoka na bodaboda au simu au kiasi cha pesa kwa kupitia promotion ya Royal Sports. Huko kila wiki tunazimwaga bodaboda za kutosha sana, lakini kila wiki tunamwaga simu za kutosha, bila kusahau vitita vya pesa. Na hii ni tofauti kabisa na ule mkeka wako ambao utakuwa umetik. Na unapataje bodaboda, simu au kiasi cha pesa? Unaangalia wewe kwenye ule mkeka wako ulioweka ambao umetiki ni kiasi gani ambacho umekipata kwenye ule mkeka wako, kisha unazidisha mara idadi ya mechi ambazo wewe umebashiri. Baada ya hapo unagawanya kwa 1000, kisha zile ambazo zinasalia hizo ndio points ambazo unazipata, alafu unaenda pale kwenye leaderboard ya Royal Sports unaangalia nani ana points nyingi, nani ana points nyingi, nani anazofuatia. Kwa hiyo kama ukijiona una points nyingi, umekaa nafasi ya kwanza pale, basi kaa ukijua kabisa wiki hii bodaboda inakuhusu wewe. Usiendelee kupoteza wakati basi, kwa sababu Ayubu naye anaendelea kujikusanyia pesa nyingi kweli kweli, kupitia Royal Sports ya PMBet.
Kabisa. Na inakuwaje furaha kama wewe ni mwananchi, mnaenda Algeria, mnapindua meza ya kibabe, mnamtwanga kule USM Alger, alafu pia kwenye akaunti yako ya PMBet kuna mpunga umeingia wa kutosha.
Inasoma vizuri kabisa.
Alafu isitoshe kesho ina maana ni Jumamosi.
Mchezo mpaka saa 6 utakuwa umeshatamatika, mpunga umeingia, afu na Jumapili weekend uende kazini.
Hivi Akilimali, kwa mfano, yani huwa una beti?
Mimi huwa sibeti.
Wewe huwa ubeti. Sawa. Lakini kwa mfano sasa mimi nakufuata, nataka unishauri. Anacheza Yanga na Al Ahly. Nataka niweke mkeka wangu hapo.
Al Ahly. Mimi nakushauri
Nimpe nani?
magoli. Magoli.
Niende kwenye magoli.
Kwa sababu haya matimu makubwa kwa yani GG lazima kufungana, lazima. Hizi timu kubwa. Lakini ushindi moja kwa moja ningekwambia umpe Yanga kwa sababu Yanga kwa sasa hivi ni
Okay. Kwa sababu
Yaani kwa
hatari sana Afrika.
Yanga.
sababu ile Yanga unaweza ukasita kuitamka Yanga kwamba umpe Yanga moja kwa moja.
Anaweka kwanza magoli kwa sababu Yanga kufunga lazima, lakini Al Ahly pia kufunga wako vizuri.
Na yeye tupo pale pale.
Kwa hiyo wanaweza kafungana labda 3-2, Yanga akashinda 3 lakini yeye akapata 2.
Okay. Okay. Okay.
Ya kubwa hizo.
Sawa. Yote inawezekana bwana, si ndo football ilivyo hivyo. Sasa Akilimali, mimi naomba tuanzie pale pale ambapo wewe sasa hivi ambapo kila mtu akimwona Akilimali akili yake inajiuliza kwa nini Akilimali alisema vile? Yaani imekuwaje kuwaje? Kuna vitu aliviona, ni nadharia ambayo ipo au ilikuwaje yani?
Amna, ni kawaida tu kwa sababu
Kwamba mvua iko inanyesha, wachezaji wa Yanga wakishika mpira, mvua inanyesha.
yani kwa mtu alokuwepo ile siku uwanjani nafikiri atakubaliana na mimi kitu ambacho nilikuwa nakisema, kwa sababu mvua ilikuwa yani Yanga tukitaka kushambulia mvua inakuwa nyingi sana yani.
Mpira ukienda kwa
Tuliongezea zile dakika 10 zile ndo tukajua dakika zetu, lakini mvua ilizidi mara 3 ya mvua ilionyesha kuanzia asubuhi. Kwa hiyo yani ilikuwa ni changamoto kubwa, nafikiri waliokuwepo uwanjani wote waliona. Na mazingira ya mvua yalivyo kwa nchi yetu hii tunajua ni timu gani ambayo inakuwa na mazingira ya mvua. Yani
Kwamba kuna timu ndo inamiliki mvua au?
sio inamiliki, ni mazingira yao yani mara nyingi waga yanakuwa yani mvua mvua sana wanazitegemea. Bila mvua hawatembei. Kwa
Okay.
Lakini ukiangalia mazingira ya mvua kati ya Simba na Chura, Chura ndo anapenda kukaa kwenye maji.
hiyo Chura ndo nani tena?
Si Yanga ndo wanasema kwa
Ayubu.
Hapana.
majina yao ya utani wanasema kule kwa sababu hao wajomba wako bondeni, wako Msimbazi bondeni huku, ndio maana wamewaita Chura, wazee wa kupiga mbizi.
Mimi sijawahi kusikia.
Alafu hao jamaa wanapatikana Mikumi, sijui Tarangire, sijui Serengeti.
Mimi sijawahi kusikia jina hilo.
Makame atakurukia hapo hapo shauri yako. Yaani atakurukia hapo hapo.
Yaani leo ndo nimesikia kwako.
Ila twende uhalisia wa mchezo. Unaamini kama ile mvua isingenyesha Yanga wangeondoka na ushindi kwenye ule mchezo?
100% kwa sababu ukiangalia Waarabu wale, zile timu zinatoka Afrika Kaskazini kule, zikija ukanda huu Afrika Mashariki mara nyingi huwa zinapata wakati mgumu sana kushinda game kwa sababu ya hali ya hewa ilivyo. Hali ya hewa ya Tanzania kuna joto sana. Kwa hiyo ule uwanja, afu mechi ilikuwa inapigwa saa 10. Ukiangalia record ni kwamba timu za kutoka Algeria, sikumbuki ni timu gani imewahi kushinda katika ule uwanja. Kipindi ambacho tumecheza katika mazingira yasiyo na mvua. Ukiangalia Simba amewahi kucheza na JS Saoura alifungwa, lakini Bozedadi alicheza na Mamelodi pale, waliomba uwanja, walifungwa goli 5, na sisi ndo walikuwa wamekuja hawa, tulikuwa tunajua kabisa nne zipo, lakini hali ya hewa ikatukatili, ikatudhulumu ule ushindi.
Anachapika tu.
Hali ya hewa ikaamua matokeo.
Ukisema hali ya hewa ndio ikaamua matokeo na hali ya hewa ndio ambao nyinyi mlikuwa mnaitegemea zaidi mpate ushindi, inamaanisha kipigo nyumbani kwao ni lazima. Kwa sababu watakuwa kwenye comfortable, watakuwa kwenye eneo ambapo comfortable zaidi kuna hali ya hewa ya kwao.
Ukiangalia aina ya wachezaji wa USM Alger, alafu ukija kuangalia aina ya wachezaji wa Yanga, namna Yanga tunavyocheza na namna wanavyocheza wale USM Alger, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, na ukiangalia kitimu zaidi ni kwamba Yanga anaonekana ana nafasi kubwa sana ya kwenda kushinda ile game kule Algeria kwa sababu speed ya wachezaji, yani nazungumzia kasi hapa. Ukimwangalia Kennedy Musonda, ukimwangalia Morrison, ukiangalia Fiston Kalala Mayele, walishindwa kucheza kwenye mazingira ya uwanja wenye maji mengi. Walikuwa wanashindwa kukimbia kwa sababu ile siku ukikimbia ni maana yake unatumia nguvu. Ukitumia nguvu sana unadondoka. Kwa hiyo unajikuta mpira unapita wewe uko chini. Jamaa wale ni wepesi, wakatumia advantage, walikuwa wanatumia tu kugonga pasi na mipira mirefu ile.
alafu wanakimbia. Kwa hiyo mimi naona kabisa kama mazingira ya uwanja yatakuwa ni mazuri, Yanga anakwenda kushinda game, kwa sababu Yanga anapenda kucheza pasi fupi fupi kwenye uwanja mzuri, manake zinafika zote kwa wakati, na uhakika kabisa tunakwenda kushinda
Okay.
Hapo umezungumza vizuri, unasema jamaa Arjas, USM Alger walikuwa wanapiga pasi wanakimbia, walikuwa wepesi sana.
game.
Imagine waliweza kucheza vile kwenye mvua. Sasa kwenye uwanja mkavu inakuwaje? Si ndio mtakuwa mnatafutana tu mnakaba vivuli siku hiyo?
Na wako na mashabiki zao.
Matarajio ya USM Alger ilikuwa wanajua kabisa tunakwenda kucheza kwenye hali ya joto kali, kwenye jua kali, na wao kabla wiki moja kabla ya mechi walikuwa wanafanya mazoezi yao kwenye jua, yani saa 8 za mchana walikuwa wanafanya saa 6 wanajiandaa na mazingira magumu ambayo watakuja kukutana nayo.
Wanajiandaa na mazingira.
Ina maana mazingira mazuri kwa Yanga ilikuwa ni jua, mazingira mabaya kwa USM Alger ilikuwa ni jua. Umeona hicho kitu? Sasa walijiandaa na kitu kikubwa ambacho wanahisi kingewazingua zaidi, lakini wakaja kukutana na kitu kidogo ambacho walikuwa wanakitaka kiwe. Kwa hiyo unajua, waliamini watakutana na mazingira magumu, lakini kwao wakakutana na mazingira ambayo walikuwa wanayataka ugenini. Kwa hiyo hawakuchoka, walikuwa na nguvu muda wote kulingana na ile mvua ilikuwa inawabembeleza.
Ya, na unajua ukiangalia sasa hivi mashabiki, viongozi wa timu ya Yanga na especially ni waguse viongozi, wanawaaminisha sana mashabiki kwamba hii ngoma haijaisha, tunaenda kupata matokeo chanya kule, tunashinda mchezo wa fainali. Hauhisi ina athari hasi kwa mashabiki kutengeneza imagination kwamba huu mchezo tunaenda kushinda kule, alafu matokeo yakaja kinyume na kile mlichoaminishwa? Na tunaona mashabiki wengi waga wanakufa kwa pressure kwa sababu wanabeba picha kubwa vichwani.
Na wengine wanapoteza tu fahamu, wachache ndio
Of course, yani wanakuwa wanabeba picha kubwa ambayo viongozi wamewaaminisha, kwa sababu viongozi lugha wanayotumia sio ya kimpira, kwamba sisi tunaenda kushinda kule kule kwao. Kwa hiyo hii unamtengenezea mshabiki kama kiongozi kasema. Huhisi inaweza ikawa backfire viongozi wenu just in case mkaenda mkafungwa kule?
Kwanza nafikiri kwa mtu yoyote aloingia kwenye soka, yani kwenye ushabiki wa mpira, nafikiri anajua kabisa kwamba mpira hauna matokeo ya moja kwa moja ya 100%. Na kama ukitambua hicho kitu, ina maana wewe utakuwa umejiweka katika mazingira salama siku zote, kwa sababu mpira unadunda. Timu yako inakuwa na wachezaji 11, lakini timu ya mpinzani inakuwa na wachezaji 11. Mnaingia dimbani kwa ajili ya kupambana. Mbinu za makocha pia zitahusika pale. Kwa hiyo yani, na fainali lazima mmoja ashinde. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Yanga sisi tunadhani hata kama tukifungwa ile game, hatuna cha kuidai timu, kwa sababu fainali sio kitu kidogo.
Yeah, so
Ya timu imepambana kutoka hatua za awali mpaka inaenda kufika fainali, ni wazi imeshawafurahisha, imetufurahisha mara nyingi sana.
yeah.
Kwa hiyo hatuwezi tukafurahi sisi kila siku, kila siku tufurahi sisi.
Alafu wenzenu wanaumia.
Viongozi kutuaminisha kama game tutakwenda kushinda, kwa sababu tumewahi kushinda, ndio maana wanatuaminisha. Tumewahi kwenda kwenye mazingira magumu, game ilipigwa saa 8 pale huyo pale Nigeria. Nafikiri mechi ilipigwa saa 8 kwa saa za kule, kama sio saa 8 saa 9.
Okay.
Jua lilikuwa kali sana, timu ilishinda magoli 2-0 dhidi ya Rivers. Uwanja ule Rivers hakuwahi kufungwa kule kwao katika michuano ya msimu huu, hakufungwa kabisa, kupoteza mchezo. Si tumeenda tumeshinda, lakini tumetoka hapo tukaenda hatua ya nusu finali, tumekutana na Marumo Gallants. Ni timu ambayo ilikuwa na rekodi nzuri sana msimu huu. Tuliwafunga kwetu 2-0, lakini bado viongozi walituaminisha kama tutakwenda kushinda kule South Africa, alafu tukaenda tukashinda. Kwa hiyo hata hii wakituambia tunaenda kushinda tukifungwa, kwa hiyo na wao wana kitu cha kujitetea kama tuliwaambia tutashinda South Africa tukashinda, Nigeria tukashinda. Kwa hiyo Kongo pia walituambia tutashinda tukashinda. Kwa hiyo hii tumefungwa,
Na finali haiwezi kuwa rahisi.
haina mwenyewe finali. Mimi nadhani kwa sasa hivi kwa hiyo game ni kwamba USM Alger wanaongoza mabao 2-1.
Yeah.
Sasa tunarudi tena kipindi cha pili.
Kupambana. Comeback duniani zipo. Comeback Yanga imewahi kufanya nyingi tu, nafikiri wote tunazijua. Na hii nina uhakika kwa aina ya soka la Yanga, kwa namna Yanga walivyojipanga, kwa namna watu walivyojitolea kutoka hapa kwenda kule Algeria. Mama ametusaidia, ametoa ndege, wadau mbalimbali, mashabiki wameenda kule. Tunawaombea wakawe na nguvu, waamke vizuri siku ya kesho ili washangilie kwa nguvu, wawafunike Waarabu watakaojaa katika lile dimba. Mimi na uhakika tunakwenda kushinda game.
Hivi tukuongelee wewe sasa kama Akilimali. Ukikaa hivi kwa vile ambavyo umewatazama Waarabu walivyocheza kwenye mchezo wao wa kwanza, ni kitu gani ambacho wewe unakihofia ambacho unatamani ungepata nafasi ya kuongea na Nabi umwambie hebu ingia na tahadhari hii dhidi ya Waarabu leo hii, ungemshauri?
Mimi nafikiri Nabi ashauriki kikawaida, kwa sababu unavyodhani afanye yeye huwa afanye alafu anafanikiwa.
Sasa mimi nataka kwa jicho lako wewe.
Kwangu mimi labda tu upande wa kikosi, kwamba mtazamo wangu mimi sio ni mshauri, yani mtazamo wangu mimi upande wa kikosi nafikiri ningecheza mfumo wa 4-4-2. Ningeanza na mabeki wa pembeni ya chakula ya Algeria, kwa sababu hiyo mechi ni aina ya mechi ambayo inatakiwa upate magoli kwa sababu umeshatanguliwa, ila tena ujizuie, yani wakati huo huo upate magoli, wakati huo ujilinde usifungwe magoli mengine.
Kwa kikosi cha Yanga sasa. Kwa nini 4-4-2?
Kwa hiyo mfumo mzuri wa kupata magoli kwangu mimi kwa aina ya wachezaji wa Yanga ningeweka 4-4-2. Ningeanza pembeni na Juma Shaban, pembeni Lomalisa Baka na Mwamnyeto.
Okay.
Alafu golini inajulikana ni Diarra. Viungo katikati ndio changamoto, sawa, viungo wanne, kwa sababu ningeanza pale na Bangala, lakini ningeanza na Salum Abubakar Sure Boy, kwa sababu naenda kushambulia. Sure Boy ni mzuri sana kwenye zile pasi za kuhamisha uwanja, za kuwalisha mawinga. Ningeanza na wale katikati, alafu pembeni ningeanza na Msonda, pembeni ningeanza na Moloko. Alafu wale wauaji wa pale mbele ningemwanzisha Clement Mzize acheze namba 10, alafu namba 9 namweka Fiston Kalala Mayele. Kwa nini namwanzisha Mzize? Mzize ana nguvu na Waarabu unajua wanatumia sana nguvu hususan wakiwa kwao. Mzize anaweza kupushi sana timu. Alafu Mzize ana uwezo wa kupasia vizuri hususan anapocheza na Fiston Kalala Mayele. Kwa kutokana na winga zile za pembeni zina kasi, na hapa katikati na wachezaji wangu wenye nguvu, wenye uwezo wa kumiliki mpira, na uhakika hatoki Mwarabu.
Hivi hapo kwa Clement, kwa nini usimweke Morrison?
Dakika 20.
Kwa sababu Waarabu unapoenda kucheza nao ni wazuri sana kwenye marking, wanakaba sana the way walivyokaba hapa. Ukimweka Morrison atakuwa na faida mbili. Kwanza ana uwezo wa speed, yani zile shughuli za kiwinga anazifanyia ndani, muda wote anakuwa na speed. Kwa hiyo viungo hatakuwa anapumzika kwa sababu ana mtu ambaye technically yuko vizuri, ana kasi. Lakini Morrison ana uwezo mkubwa wa kufunga hata kwa kupiga mbali. Lakini uhatari wake unaweza ukasababisha fouls nyingi nje ya 18 ya timu pinzani. Hii inaweza ikawa ina faida kwa Yanga. Huoni kwamba Morrison anaweza akawa ni silaha ambayo watu hawaifikirii, lakini Nabi akajua hii ndio silaha yangu ya kwenda nayo mchezoni?
Mimi nimepanga hicho kikosi, hiyo ni plani A, lakini Morrison amekuwa mzuri sana kwenye upande wa plani B.
Okay.
Pale plani A inapokuwa imefeli, alafu nje unakumbuka una Bernard Morrison ambaye ni mchezaji hatari kweli kweli. Yaani unakuwa na kiburi au jeuri fulani, au unakuwa na matumaini kwamba akiingia Bernard Morrison anaweza akabadilisha mchezo.
Kuna kitu kitabadilika. Okay.
Plan B. Na hii plan A ikifaulu ina maana naweza nikapata magoli. Lakini pale nitakapokuja kuamua tena plan B ndo namuingiza Bernard Morrison, anaweza akaniongezea kile nilichokipata. Kwa hiyo ndo maana halisi ya kumwanzisha Clement Mzize. Alafu plan B sasa nje unakuwa na mchezaji kama Mudathir Yahaya, basi ina maana kama eneo la katikati limefeli katika kukaba, akiingia Mudathir ni mzuri sana katika kukaba na kushambulia. Alafu unaingiza winga kama Bernard Morrison, ni wazi kabisa utakuwa umeongeza kasi ya mchezo na ana uwezo wa kutengeneza nafasi kwa wale mastriker. Kwa hiyo ndo maana yangu halisi.
Siwezi kumnyima dakika nyingi sana Bernard. Tampa hata dakika 35 au 40 ili aweze kucheza kipindi cha pili.
Sawa. Sawa, hebu tuhame kidogo kwenye mchezo. Hongereni sana kwa msimu huu mnaendelea kufanya vizuri ukizingatia kwamba tayari mmeshachukua ubingwa wa ligi, lakini mpo kwenye fainali mbili za shirikisho Afrika, lakini shirikisho la Azam pia hapa nyumbani bado mpo. Kwa hiyo mpo kwenye track nzuri. Sasa hivi mnavokaa mkikaa kijiweni hivi, kijiwe ambacho kina Akilimali, alafu kakaa na kuna kijiwe cha wakina Mzaramo, mnazungumza vitu gani?
Mazungumzo sasa hivi huwa hayaendi pamoja kwa sababu kuna mmoja akashindwa kabisa, wenzetu wamekwama kabisa kwa sababu sisi tuna cha kujitetea, tumefika fainali Afrika, lakini pia hata kama tukikosa kule tutarudi hapa nyumbani, tuna kitu cha kujivunia tena. Tumechukua ubingwa wa ligi NBC, lakini pia tuko fainali kombe la Azam Sports Federation. Kwa hiyo unaweza ukaona tumepiga miguu yote nje ndani, tumesumbua. Timu yetu iko vizuri. Sasa hivi ukikaa na mashabiki wa Simba wenyewe, ajenda yao kubwa ni usajili. Manzoki, Manzoki sijui nani, ndio vitu wanavyoongea. Kwa hiyo vinakuwa ni vitu viwili tofauti, hatufanani.
Okay. Nyinyi mnazungumzia vikombe, mnazungumzia
Si tunazungumzia mafanikio na vikombe, wenyewe wanazungumzia usajili.
usajili.
Sasa vitu vinakuwa vipande.
Usajili ambao kwa upande wenyewe kwa msimu huu hapa huwaumizi kichwa.
Yanga itaboresha usajili, lakini wenzetu watasajili. Sasa unajua kusajili si chini ya wachezaji 7 mpaka 8. Ila kuboresha usajili wa 3, wa 4, wa 5 kawaida tu.
No?
Unaboresha usajili, hata wale unawaboresha hata wasipoingia kwenye kikosi moja kwa moja, kuna watu watacheza.
Haiwasumbui yani.
Lakini unaposajili maana yake ni kwamba mchezaji aje lazima acheze. Asipocheza hamna mtu wa kucheza. Kwa hiyo wenyewe wana kazi ngumu kuliko sisi.
Mtakapoboresha ni lazima kuna watu waondoke.
Of course kuna watu lazima wataondoka, kwa sababu sio kuondoka kwa kushindwa, kuna wengine watauzwa. Kwa hiyo mtu akiuzwa maana yake ni kwamba lazima upate mtu wa kuchukua nafasi yake.
Nani Mayele au?
Sijajua bado, ligi bado inaendelea, ila kila kitu kitakuwa wazi.
Okay.
Sijui ni nani atauzwa, lakini kwa namna kikosi kilivyo bora cha Yanga msimu huu, kuna wachezaji wengi sana watauzwa.
Kuna tetesi kubwa sana zinamhusisha Mayele kuweza kuondoka Yanga. Hii haiwashtui mashabiki wa Yanga.
Hizo ni tetesi tu. Kwa hiyo tetesi haziwezi kutushtua, lakini kama ikitokea kweli, mpira ni biashara, lazima uelewe hicho kitu. Kama ingekuwa mchezaji akishasaini kwako ndo moja kwa moja atoki, basi hata sisi tusingempata Mayele, kwa sababu naye alikuwa na timu alikotoka, amemove, amekuja Yanga, amepata mafanikio makubwa. Sasa hivi anakwenda kuchukua kiatu Afrika, kiatu kikubwa kabisa cha ufungaji bora. Ana magoli yake mazuri, anaweza akachukua hata goli bora Afrika. Kwa hiyo amepata mafanikio. Kwa hiyo kama akiona kuna sehemu akienda anaweza akapata mafanikio zaidi. Ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo mpira ni biashara.
Hivi ni mchezaji gani ambaye kwenye kikosi changu naona kwa msimu huu amefeli kabisa na anatakiwa aondoke?
Hapana.
Sijataka kukufichia maneno wala kukupozea pozea. Yaani unasema huyu mchezaji
Atupishe mfanya kazi hewa.
tuingize mwingine tu, huyu hapana.
Kambole.
Kambole.
Kambole kidogo ni mchezaji wa Yanga, lakini naona kidogo ligi upepo wa Tanzania umemkataa. Sio kama ameshindwa mpira, lakini upepo wa Tanzania naona kama umemkataa.
Umemkataa.
Vipi beki wa Chan Mama Dudumbia?
Anacheka.
Mamadou Doumbia unajua anahitaji muda bado, kwa sababu unajua hizi timu kubwa hizi, timu ikiwa bora kama Yanga hauwezi ukasajiliwa tu ingie kwenye kikosi moja kwa moja, isipokuwa unahitaji muda wa kuangalia kila anachokifanya Mwamnyeto, kila anachokifanya Baka, anachokifanya Dickson Job, na yeye apite katika zile njia ili aweze kufanya vizuri.
Mna imani naye?
Kwa hiyo hawezi akafika tu pap amesajiliwa aingie kwenye mfumo. Kwa hiyo ina maana mabeki aliowakuta walikuwa uwezo wao mdogo. Yanga hatuna beki mwenye uwezo mdogo. Wapo kina Ninja pale wanahitaji nafasi ile ya kucheza beki. Yupo Mamadou Doumbia naye anagombania. Kwa hiyo sasa hivi Ninja na Doumbia wanapambana katika uwanja wa mazoezi ili kuchukua jezi.
ya beki wa kati.
Okay, sawa. Feisal na rais wa Yanga Engineer Hersi Said, yupi ni yupi kwa upande wako? Nani ni nani?
Mimi kiukweli issue za issue za ujue mimi ngoja ujue mimi nashindwa sana kuingilia swala au hata kuchangia hoja swala la Feisal na rais.
Upo kulia au kushoto? Huko kushoto tuko na Feisal, kulia tuko na rais. Sasa watu wamezungumza, wanashindwaje kuchangia hoja kweli lakini?
Mimi nashindwa kuchangia kwa sababu moja. Hawa watu wana migogoro ya kimikataba. Kwa hiyo mimi nafikiri mwajiri na mwajiriwa si tuwaachie hiyo vita alafu watamalizana.
Ulimsikiza Feisal lakini jana?
Sikubahatika kumsikia.
Ukubahatika, unahitaji nikwambie alisema nini?
Mimi nafikiri sikumsikia tu.
Unahitaji nikwambie alisema nini?
Haina, yani sioni kama kuna sababu kubwa kwa sababu tarudi pale pale.
Sawa, ukumsikia.
Mwajiri na mwajiriwa mimi nawaacha, watamalizana. Kama walikutana wakaongea wakasaini mkataba, vile vile watakutana wataongea watamalizana kuhusu mkataba wao. Nafikiri ndio busara zaidi kuliko nikaongelea kitu nisichokijua.
Yeah. Ya, kweli. Lakini Feisal kuna kitu alikizungumza jana akasema yeye hakuwa na shida na masuala ya kimkataba.
Yeah.
Yaani maslahi kwake haikuwa ni tatizo mpaka yeye anafikia maamuzi ya kuondoka kwenye klabu ya Yanga. Ni manyanyaso ambayo alikuwa anapitia, kudharauliwa pamoja na kutukanwa.
Watamalizana tu.
Watamalizana.
Yataisha.
I see. Lakini hivi vitu vilishawahi kusikika, labda unadhani vishawahi kusikika vitu kama hivi au Feisal mwanzo ndio imekuwa kitu kipya?
Hakuna kitu kisichokoza. Sijawahi kusikia.
Okay.
Yeah, ndio maana nasema hata kama vilikuwepo nafikiri washawahi kumalizana.
Aha.
Hata hawa nadhani watamalizana. Sio mchezaji wa kwanza Feisal kwa Tanzania au dunia kuwa na mgogoro wa kimkataba au mgogoro na kiongozi mkubwa wa timu.
Mi naamini Akilimali wewe una busara. Si ndio? Naamini hivyo una busara. Si ndio?
Ndio.
Kipi cha busara sasa unadhani ambacho kingefanyika ingekuwa vizuri zaidi kwa pande zote mbili? Kipi ni kitu cha busara kwa pande zote mbili kufanya?
Feisal kwanza ilibidi ajishushe kwa sababu
Okay.
anayeumia sana ni yeye, kwa sababu unajua kwa mchezaji kama yule kwa kile kipaji alafu hauchezi, yani wewe ndio utakuwa unaumia, kwa sababu angerudi akae na uongozi labda akakiri kwa vitu alivyofanya hata kama ana haki, lakini kujishusha ni kitu cha msingi zaidi kuliko kubishana. Kubishana anapoteza muda. Yeah, kwa hiyo mimi namuona kama anapoteza muda, angejishusha tu hata kama yeye ana haki, kwa sababu miaka miwili au mwaka mmoja sio miaka 10. Yeah, angejifanya mjinga, ajishushe, arudi, aombe msamaha, aendelee kucheza Yanga, alafu mkataba wake ukiisha anaweza kufanya kitu chochote anachokitaka katika dunia hii.
Okay.
Lakini kwa sasa anapoteza muda.
Kwa sasa anapoteza muda. Kwa hiyo hata kasi tu asiende.
Kwangu mimi nilikuwa sitaki aende kwa sababu njia rahisi ni yeye kujishusha, akutane na rais, amwombe msamaha kwa mambo kama ulivyosema, sijasikia kama ulivyosema alisema, ajishushe, amwombe msamaha, aachane na kusikiza maneno ya watu, arudi kwenye mstari.
Hivi kwa mfano ameenda kasi alafu akashinda, itakuwaje?
Sijui.
Haujui tena.
Atafurahi akishinda.
Atafurahi.
Na watu wanamzunguka.
Na itaiweka wapi sasa taswira ya Yanga kama taasisi na viongozi wake?
Hakuna asiyokubali kushindwa. Lazima ukubali kushindwa. Usipokubali kushindwa sio mshindani. Na itakuwa sio mara moja, kwa sababu Yanga, sakata la Yanga na Bernard Morrison, Morrison alishinda, lakini maisha yaliendelea. Kwa hiyo hata kama Fei akishinda kutakuwa hakuna jipya. Itakuwa tu ni sehemu ya maisha na maisha yataendelea tu kama kawaida.
Okay. Basi sawa, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako, lakini naomba niambie kitu kimoja tu wakati tunamalizia. Wanayanga mnakutana wapi kuangalia mechi? Au kila mtu anaangalia anapopajua yeye?
Mimi naangalizia ndani, kizidiwa nazima TV.
Uona. Unaangalia ndani, ukizidiwa unazima TV.
Lazima TV.
Hutaki pressure. Hutaki
Pressure staki.
Sasa inabidi nimuulize
pressure kabisa.
Staki.
ndugu yangu Michael, yeye sijui mechi hii ataiangalizia wapi? Kwa sababu lazima awe na dawa za maumivu. Ni Yanga kindakindaki.
Okay.
Na anaumia kweli kweli, ila anajikazaga.
Aisee. Basi sawa, sisi tutasubiri, lakini tuseme tu kila la heri kwa Yanga kwa sababu ikishinda Yanga ni imeshinda Tanzania.
Yeah.
Sisi wote hapa tuko hapa tunaiombea mema, tunaombea kitu Wao kama hawataki it's wao, lakini
Ila kuna watu hawataki uzalendo. Kuna watu wanakuambia wao yani wako ndani ya Tanzania lakini wao uzalendo hapana.
uzalendo kwenye Yanga hapana kwanza.
Wapo.
Watu ige sisi Yanga si ni wazalendo sana. Kweli kweli.
Nyinyi ndio mnaenda kupokea watu nyinyi.
Hapana.
Nyie mnawapangishia hadi hoteli. Mnaambia kabisa sasa hivi
Ni watu tu wanavaa jezi za Yanga, lakini sidhani kama kuna mwana Yanga ambaye kupokea wageni.
Kwa Tanzania hii kuna mtu, ngoja nikwambie, wewe ni wewe hapo unaweza ukavaa jezi ya Simba
Kwa Tanzania hii
jezi ya Simba.
leo ukajifanya sio Simba? Unaweza?
Wapo watu wenye roho hiyo, hatuwezi kufanana.
Nakwambia
Yaani wewe unaweza.
Lakini mimi
Wewe unaweza kuvaa jezi ya Simba.
siamini kama shabiki wa Yanga afu ni Mtanzania akatoka nyumbani akaenda kupokea timu iwe airport au sehemu yoyote akapokea timu wageni, hamna mwana Yanga wa namna hiyo.
wewe umeshasahau hadi Engineer Hersi kuna kipindi alienda hotelini kabisa kwa wapinzani wa Simba.
Na Berkane analiongea mpaka video call
Siku hiyo
Na nini video inaonekana kabisa.
na kina Tuisila.
sasa alikuwa anamtaka mchezaji, yeye aliongea na mchezaji wake, bwana unaonaje ukirudi uwe kama msoma ramani. Amerudi Tuisila, umeona aliposoma ramani mpaka finali ametufikisha.
Sawa.
Yaani katuonesha njia zote mpaka finali.
Bwana, piteni hapa, piteni hapa, piteni hapa sasa hivi.
Hadi finali. Finali. Umeona mafanikio hayo? Ndio maana ile video, lakini sio kwenda kuwapokea wageni. Hakuna mwana Yanga amewahi kufanya hivyo, iwe shabiki au kiongozi.
Basi sawa. Basi sawa, sisi tunatamatisha Sports Gear tukiwa tuko sambamba kabisa na PMBet au Playmaster ambao kwa sasa hivi wanakuletea promotion kubwa ya Royal Win kupitia kasino, kupitia michezo ya kasino. Michezo yoyote ambayo unacheza ya kasino inakupa nafasi wewe ya kushinda gari aina ya Nissan Dualis au Toyota IST ama simu za mkononi. Simu mkononi zinatolewa kila siku, lakini magari pia nayo yanatolewa kila siku. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuingia kwenye website ya Playmaster, alafu unanunua tiketi yako kwa shilingi 500. Tiketi moja shilingi 500. Ukifanya hivyo basi ukinunua chini ya 500 hautoingia kwenye ile draw. Ila tiketi ya kuanzia shilingi 500 ndio ambayo unaanza kuhesabika sasa kuingia kwenye draw ya kushinda magari au kushinda simu. Na raffle inafanyika kila siku saa 4 asubuhi. Kwa ikifika tu saa 4 asubuhi, chukua simu yako chap chap, afu ingia kwenye website pale, angalia pale. Kuna message itapop up pale juu, huenda zina pop up ID number fulani fulani imeshinda simu, ID number fulani fulani imeshinda gari. Kwa hiyo utakuwa unajitazamia tu na kwa namna hiyo. Lakini pia kwa kukurahisishia zaidi mwishoni, pale chini pale kwenye description tunakuwekea link ya kukupeleka moja kwa moja, ambapo utakapobonyeza tu hiyo inakupeleka moja kwa moja kwenye website ya Playmaster. Mimi naitwa Justa Julius ambaye anapatikana Instagram ukiandika I am Justa Julius. Lakini Ayubu Mgani pamoja na Akilimali hapa pia nayo anapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Akilimali, tunakupataje huko?
Akilimali Makame 21.
Uko kwenye mtandao gani huko?
Twitter lakini na Instagram ni hivyo hivyo, Akilimali Makame.
Na Instagram. Ayubu Mganda, Mganda_JR.
Mganda_JR.
Basi sawa, lakini PMTV pia tunapatikana Twitter, Instagram pamoja na TikTok, andika PMTVTZ. Endelea kufuatilia Sports Gear, endelea kufuatilia updates kutoka nchini Algeria tukiwa na Petro Mzigo uzuri kabisa. Alafu sisi tunakutana hapa ndani ya Sports Gear tena Jumatatu. Weekend njema.